Mimi ni Dr. Salome Mbonea, tabibu wa kinywa na meno. Nimeshirikiana na shirika binafsi Miracle Corner Tanzania. Leo tupo shule ya sekondari Usagara. Tumebahatika kukutana na wanafunzi wote wa shule hii. Tumewapa elimu ya kinywa na meno na elimu kinga ya madhara na magonjwa ya kinywa na meno. Tumesisitiza zaidi kupiga mswaki mara mbili kwa siku kwa dawa ya meno yenye madini ya fluoride ili kuimarisha meno yetu. Tunategemea wanafunzi hawa watakuwa mabalozi wazuri majumbani kwao, kwenye familia zao, kusisitiza kutunza meno na kinywa chetu. Tusipotunza vinywa vyetu na meno yetu, tunapata madhara tofauti tofauti. Meno hutoboka, meno huoza kabisa, na pia fizi zinatoka damu na kuvimba, na pia kuna utando mgumu ambao unajitengeneza chini ya meno, tunaita ugaga au ugavu. Hivyo unatakiwa uje hospitali kwa ajili ya kutibiwa hayo magonjwa na madhara ya kinywa na meno.
Mwalimu Norbert Benedict. Kwa leo wanafunzi wetu wa shule ya Usagara wamepata elimu ya kinywa na meno na wamejua namna gani ya kutunza vinywa vyao na meno, namna ya kupiga mswaki mara mbili kwa siku na matumizi ya mswaki unavyotumika, kwamba mswaki unapigwa kwa kulaza na sio kwa pamoja na kusugua ulimi. Kwa hiyo wataenda kuwaelimisha na wazazi wao na walezi wao huko majumbani namna ya kutunza kinywa ili kutokana na magonjwa ambukizi ambayo hayatakuwepo kwa siku zijazo. Kwa hiyo watakuwa wamepata elimu ya kutosha na itawasaidia katika maisha yao ya baadaye pamoja na vizazi vijavyo.
Kwa majina naitwa Jenny K Ken Ngoje, kidato cha kwanza. Nimeelewa kwamba ukimaliza kupiga mswaki usisukutue. Ni kwa sababu unaifanya ile dawa mswaki ukisukutua ile dawa mswaki inaondoka na unafanya isiache kufanya kazi.
Jina langu ni Abdulatif Ramadhani Selungwi. Kicho nicho mimi hapa ni kuhusu kupiga mswaki. Kama unajua watu wengi sana wakipiga mswaki wanapigaga hivi kama unavyoona. Lakini leo nimejifunza kwamba hivi sio vizuri, unaweza ukachuna fizi yako, watakiwa uzungushe kipolepole. Ili mradi meno zitakate na fizi zisizurike. Cha pili nilichoelewa kwamba mifupa migumu katika mwili ya kwanza ni meno. Kama unavyoona meno yetu hapa ni mifupa migumu. Cha nilichoelewa, ili mradi meno yaweze salama, pigeni miswaki. Kama unapiga miswaki, mbona hizi matundu kibao utapata hapa. Maana meno na kazi nyingi sana. Kutafuna, wengine kama silaha tumia. Yangu ni hayo tu, nilivyoelewa ni hapo. Asanteni.